Mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha kuwa ni wakati wa kuelekea viwanjani. Karibu kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Aliyekuwa mchezaji wa timu ya Kenya Sevens Johnston Olindi ni miongoni mwa wachezaji 14 watakaoichezea Kenya Simbas kwa mara ya kwanza wakati timu hiyo itakapoanza msimu wa mwaka 2024 kwa mashindano ya kuwania kombe la bara Afrika kuanzia tarehe 20 hadi 28 mwezi Julai mjini Kampala nchini Uganda. Simbas itaanza kampeni kwa mchuano wa robo fainali dhidi ya Senegali katika uwanja wa kitaifa wa Mandela mjini Kampala nchini Uganda.
Muungano wa raga humu nchini ulitoa orodha ya wachezaji wa Simba msimu wa mwaka 2024 ambayo imejumuisha wachezaji 14 wapya, wengi wao walishiriki mashindano ya Super Series. Wachezaji hao wamejumuisha Francis Atiti, Felix Ojo, Amos Obai, Felix Okoth, William Waji na Griffin Chao miongoni mwa wengine. Wachezaji wa kulipwa Andrew Simiyu, Malcolm Osando na Thomas Okeyo pia wameshirikishwa kikosini sawa na Edmond Mwarua, Clinton Juma, Samson Omonsu, Bernard Ogeta na Emmanuel Silungu baada ya kukosa mashindano ya kimataifa mwaka uliopita. Simba itaanza kampeni kwa mchuano wa robo fainali dhidi ya Senegali katika uwanja wa kitaifa wa Mandela mjini Kampala, Uganda. Mshindi wa mchuano huo atacheza na aidha Algeria au Ivory Coast ambao watakabiliana kwenye robo fainali nyingine tarehe 24 mwezi Julai mwaka huu. Sela Onyango, Darubini Michezo.
Timu inayoshikilia rekodi ya mataji ya ligi ya mpira wa wavu humu nchini GSU itawania kunyakua tena taji ya ligi kuu itakapokabiliana na KDF kwenye mechi za nusu fainali za mwondoano Ijumaa hii katika ukumbi wa Kasarani hapa mjini Nairobi.
Waliokuwa mabingwa watetezi wa ligi ya mpira wa wavu humu nchini GSU, ambao walimaliza mechi za msimu wa kawaida katika nafasi ya kwanza, wataanza mechi za mchujo za nusu fainali dhidi ya KDF katika ukumbi wa Kasarani. Katika nusu fainali nyingine, mshindi wa nishani ya shaba kwenye mashindano ya bara Afrika baina ya vilabu Kenya Prisons itamenyana na timu ya KPA.